Zuhura Othman almaarufu kama Zuchu ameweza kuonekana kwamba ni mwanadada ambaye kiukweli anafanya vizuri na anapasua anga la kimataifa. Lakini kabla bado haujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, basi fanye hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba gazeti moja au jarida moja au naweza kusema kituo kimoja cha habari kimeweza kumsema kwamba Zuchu kwamba ni Beyonce wa Afrika, na kimeweza kuandika kwa maneno ya Kifaransa. Sasa Zuchu mwenyewe ameweza kushare nasi story hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kama masaa 12 yaliyopita ameweza kushare nasi na kusema kwamba ameweza kuandika kwa maneno ya Kiingereza na kusema I'm super grateful for recognition for naming me as the African Beyonce. Wow, I'm grateful and amazed. Maana yake ni kwamba anashukuru na pia anajiona fahari na furaha kubwa sana. Yani hili jarida linaitwa La Sector, ambapo limeweza kuname kwamba Zuchu ndiye Beyonce wa Afrika, au sio? Na kiukweli tunaona jarida hili halitoki mbali sana. Sasa ni linatoka kule nchini Spain, Madrid, ambapo ndipo ndio yani huu ukurasa wa Instagram, lakini pia hiki kituo cha television ndipo kinapofanya kazi. Kwa hiyo kimeweza kuname Zuchu kama ni Beyonce wa Afrika. Na hawa watu kutoka Spain wanamfuatilia sana Zuchu. Unajua kuna nyimbo fulani fulani Zuchu amekuwa akiweza kuimba maneno ya Kispain, au sio? Kwa hiyo kiukweli ni kitu ambacho wanakipenda sana wazungu kuona kuna baadhi ya Afrika ambao wamekuwa wakijaribu kuimba baadhi ya maneno kutoka kule Ulaya kama Ureno, Spain na vitu na kwingine duniani. Kwa hiyo Zuchu kama Zuchu amefurahi sana na kujiona, kuona fahari kama kuitwa kama Beyonce wa Afrika. Na hii sio mara ya kwanza kuitwa Beyonce wa Afrika. Kuna kituo kingine cha habari kiweza kumtaja Zuchu kama ni Beyonce wa Afrika. Kwa hiyo ni kama wanazidi tu kukazia. Sasa watu wamekuja hapa ku comment na kuweza kumpa hongera sana Zuchu, akiwemo Angel Nyigu ambaye ni dancer wa Diamond ambaye amekuja kucomment na kusema gracias, manake well done, congratulations, au sio? Huyo Angel Nyigu tunafahamu kabisa waga ni dancer matata kutoka pale lebo WCB. Lakini mwingine anasema hakuna wa kike kama wewe TZ nzima. Mwingine akasema kwamba hero manake ni shujaa, yani Zuchu ni shujaa. Aha, mwingine akaja hapa kusema Zuchu ni noma sana. Yep, mwingine anasema anashangaa sana Kenya umetrend karibu wiki tatu yani, au sio? Yani kule Kenya Zuchu ameweza kutrend zaidi ya wiki tatu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Zuchu kule nchini Kenya anakimbiza sivyo kawaida. Kwa hiyo tunaona nyimbo yake ya Sukari, nyimbo yake Sukari kiukweli imeweza kumpaisha sana, lakini pia kuna nyimbo kibao ambazo zimeweza kumpa umaarufu kama ile nyimbo ya ambayo ameimba na Diamond, au sio, Litawachoma na vitu kama hivyo, nyimbo ambazo kiukweli zimeweza kumpa umaarufu mkubwa sana. Kwa hiyo wewe unahisi je, ni nani hapa Tanzania ukiachana na Zuchu, nani mwingine ambaye anaweza kumkaribia Zuchu na kuweza kuitwa Beyonce wa Afrika? Kwa sababu rekodi zake sio hapa Tanzania au Afrika, zimefika hadi kule Spain, ambapo wameweza kuweza kukubali kiwango chake, lakini pia wanaona jinsi gani ambavyo anajituma, kwa hadi wakamuita Beyonce wa Afrika, yani wanamfananisha na mwanamuziki Beyonce kutoka kule nchini Marekani. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kwa Zuchu na ni heshima kubwa sana kwa lebo WCB kuweza kukuza kipaji kama hiki, ambapo tunaona hadi wazungu wenyewe wanachanganyikiwa, wanachachawa, yani wanapagawa kabisa, na wanashindwa kuelewa ni kwamba huyu mtoto yupo kweli au sio. Kwa hiyo vipaji vipo, lakini Zuchu kiukweli ameweza kufanya wonders, ameweza kufanya maajabu makubwa sana, na mpaka kuitwa Beyonce wa Africa sio kitu rahisi, na ni kutokana na jinsi ambavyo anajituma. Kwa hiyo Zuchu ameitwa kama Beyonce wa Africa. Wewe nani ubishe, au sio? Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.